Kwambia, sikiza.
Usije kwa nyumba za watu kuharibu nyumba za watu. Na ujiheshimu sana mwanamke.
Sikiza, nimekwambia aje. We will share.
Get the hell out of this place.
Hiyo ndio nakuacha naye.
Get the hell out of this place.
We will share. Sawa.
In the count of 3 you have to get out here.
Unasikiza? Nataka
Juu ni kama uko na hela za kutumia. Kwanza uko unafanya nini umbochi? Zinakuanga 30,000, 20,000, hiyo ni 10,000. Zero.
unajua nitakuwekelea kofi.
Kwa nini unipige?
Unanijua vizuri sana. 2 years, bro. You are like, you have really wasted my time, like my everything. You have ruined my life. Who are you?
Wewe ndio unajua hiyo.
Leo wanangu wa badi, wanangu wa nguvu mazee. Leo niko sehemu fulani hapa, ni sehemu ambayo nimekuja kutafuta mshikaji ambaye hivi majuzi alionekana kuwa ako na mshikaji ambaye huyu mwanadada ambaye anaitwa Mitcheal Nalisi alisema ni mpenzi wake. So mwenyewe anaitwa Milly Knight aliamua kabisa tumuje kumtafuta tuone inakuwaje, because yeye mwenyewe pia alikuwa anataka kuona huyu mwanamke ambaye ako na mshikaji ambaye anaitwa Shimasta ni nani, unaelewa? So na huyu pia nilikuwa nimeongea naye kabisa akakubali. Sasa ndio maana nimeona kabisa tuje. Tayari nilikuwa nishajua sehemu ambayo alipo. Ile siku ambayo tulifanya naye content ikowezekana sababu Mitcheal alikuwa busy sana kumjaribu ku reach out, ako busy sana, so hatukufika ile sehemu ambayo labda tungefanya kitu pamoja hiyo hiyo siku. So ndio maana leo tumekuja huku tuone inakuwaje, unaelewa? So hapa inabidi nimpigie simu, lakini tayari alikuwa ashaniambia yuko ndani, nione kama itakuwaje, unaelewa? Mimi niko na kadude fulani hapa kadogo hivi. Mamilo, ngoja nikuulize. Sasa nikuulize, mbona unacheka Mamilo? Una furaha?
Hapana.
Una furaha na nimetoa simu yangu kwa nini?
Kufurahia tu.
Anyways, so nikuulize Mamilo, what will happen, because unajua pia nataka nimpigie simu akuje muonekane. What's in your mind?
Okay, mimi kila nafikiria, I just want to know the truth between her and my guy. Nijue ukweli, are they dating or are they married, something like that. So mi sina shida, I just want to know the truth. Yeah.
So the only thing you want here is the truth.
Yeah.
What if aseme yes ni mpenzi wake na hivyo ndio hivyo hawezi mwacha, utafanyaje?
Okay, akisema hawezi mwacha, tutajua mbele, but for now I just want to know the truth. Yeah.
Okay. So the only thing I'll do sasa if nikumpigia simu, because najua yuko ndani, nisikie anasemaje ndio tuone inakuwaje. Kidogo tutasubiri nipigie simu.
Yeah.
Nani inakuwaje? Acha nicheze cheze kidogo hivi. Hello. Mili. Mambo. Nilikwambia nakuja, so ndio hivyo nimefika. Niko hapa tu ninio kwako hapa kwenye gate. Niko hapa tu kwa gate. Ya, niko naye, sijui inakuwaje, so tutoke hivyo. Kuja kwanza bwana, acha mambo. Sawa. Nimesahau kuweka kwenye mic wasikie kabisa naongea naye. Lakini sawa tu. Cha muhimu zaidi nisikie anasemaje na alafu ndio hivyo ameniambia nimsubiri subiri kidogo nione kama anatokea. Hapa ndo mjengoni kabisa, so sijui anafika saa ngapi ndo tupige story. Yeah, so mshikaji mwenyewe ndio huyu hapa. Njoo Mamilo, usiogope. Sasa mshikaji ndio huyu hapa, tuone inakuaje, because unajua hapa yeye mwenyewe anasema na mambo nataka kukuona vizuri. So Mamilo, itabidi tumsubiri kidogo.
Hamna shida.
Okay, mbona leo uko mnyonge mnyonge sana?
Niko poa. I think change of climate.
Sawa, sio kesi. Sasa tumsubiri, nadhani hayuko mbali sana, ameniambia anakuja chap chap mapema. Sijui kama alikuwa anafanya nini, sijui nipige pige mlango kidogo. Yuko kweli jamani? Sijui nichungulie ndani. Ai, namuona anakuja.
Anakuja.
Anakuja, namuona anakuja. Lakini tabia mbovu ninayo kweli. Nadhani amefika ama hajafika. Alikuwa mbali sana. Piga tena ndio afike ama? Ni aje Milly Knight. Unapendeza sana.
Asante.
Jamani. Hadi salamu zangu leo hutaki mbona?
Sizihitaji maana unaleta tatizo kwangu.
Lakini wewe mwenyewe si uliniambia.
Songa na mbali kidogo.
Sasa haina tatizo basi. Si wewe mwenyewe ndio uliniambia nikuje naye, so ndio hivyo nishafika hapa naye.
Ndio huyu dada, songa karibu. Na tulikuwa nasemaje? Tumesema wewe ndio nani?
Madam, mimi nimekuja kuona.
Aha.
Yeah.
Aya, nipo hapa.
Okay, mi naitwa Mitcheal. So mimi nimekuwa nikifanya kazi Saudi. Na nilipoenda niliacha mchumba wangu Kenya ambaye ni Mtanzania miaka 2.
Miaka ngapi?
So nilipenda niliacha mchumba wangu Kenya.
So kuna rumors nimesikia wakati nilienda niwe mko na yeye. So I just want to know the truth between you and him. Nijue is it true vitu nasikia ni ukweli or it's just rumors zenye nasikia.
We msichana, unajipenda ama ujipendi?
Najipenda tena sana.
Mbona unafuatilia mwanaume?
Namfuatilia juni wangu.
Ni wako, unajua ako wapi, unajua anaishi wapi?
Sijui.
Unajua mambo ya kwake?
Yeah, I know.
Miaka 2 umekuwa ukienda ukirudi ama umekuwa tu ile tu
Nimekuwa tu Saudia for good 2 years.
2 years ulikuwa una expect uache mwanaume hivyo pa na kungoje hivyo, umerudi.
Yeah, 'cause yeah, it's mine.
Celebration is yours.
Yeah.
Mwanaume ambaye hayuko na mtu anaishi na mtu.
Yeah, mwanaume ni wangu. Hata kama anaishi na mtu hiyo haijalishi.
So you don't respect yourself as a woman, unakuja kuondoa mwanaume kwake.
Sikiza. Sikiza, si kwake. Unasikia?
Because right now, wewe, this bitch is playing side chick.
Sikiza, nothing like side chick. Unaona? 'Cause ameniambia, I talked to him. Akaniambia ni wewe like anaishi kwako. Unaona?
Okay, nikuulize uliongea naye lini mwanzo, sababu kitu ambacho najua tuliona kwenye message akiwa anamwambia mpenzi wangu bado nimekumiss.
Hata kama anamwambia then huyu mwanaume ni kama anatucheza sisi sote. Unaona? Kwa sababu akifika on my side anaongea vizuri sana na anaongelelea huyu vibaya. Akifika side yake sasa anachoma. So the thing here is we just want to know the truth.
So which truth do you want to know?
I just want to know kama kweli wanaishi, wameoana ama ni nini, 'cause ni mchumba wangu.
Ukija asubuhi alikuwa amepiga simu nini? Anataka lunch. Wewe unakumbuka nipike na alikuwa ananiuliza nipike nini lunch. Huyo ni mtu anaishi ama aishi? Huku ni kwake. Namba 1 huko kwa mlango ya kwake. Namba 2, msichana, jiheshimu, acha mwanaume akutafute.
Najipenda tena sana. Siwezi sikiza.
So ngoja kwanza.
Nikiwa Saudi, sikiza.
Mpe muda aongelee, mpe muda kidogo aongelee.
Siwezi mpa muda kwa sababu anakuja juu, mimi nimekuja na upole, unaona?
So unatakaje? Okay, umekuja hapa, wewe unataka nini?
Okay. Nataka kujua ukweli. That's the only thing.
Ukweli ni sawa. Ukweli ni ako na mtu, yuko anaishi na mtu na ametulia.
Sasa ametulia aje? Nimeinvest sana kwa huyu mwanaume, unasikiza?
Unajua mwanamke jiheshimu. Ungekuwa unakuja ile kwenda kurudi, ningekuwa nimekuheshimu, lakini umekuwa mbali, umekuwa unatumika.
Najipenda tena sana, najipenda tena sana. Sikiza. Najipenda tena sana. Unaona?
Umejuaje kama mimi nimekuwa nakuchat? Umejuaje?
But I don't think.
Mwanamke jiheshimu.
Najipenda tena sana sana.
Jiheshimu mwanza, hata ufai kuwa umesimama hapo. Unapokuwa umesimama huko, maana yake ujiheshimu. I talk to wanawake wamejiheshimu.
Najipenda tena sana.
Kwanza rudi huko usimame huko nje.
Siwezi songa huko, kitu nataka.
Huko unajua huko kwa mlango ushajua yuko na mtu.
It's okay. It's okay.
Unatakaje?
Unaona, naweza ingia nimuone.
Umuone nini? Unaingia kwangu?
I just want to talk to him.
I don't allow strangers kwangu.
I'm not a stranger. He is my man.
My friend, you are a stranger.
He is my man.
Tukujui.
He is my man.
Huyu mwanamke anajua leo mimi nilikuwa nikimchat.
Unaona?
Umekuwa ukituma hela?
Yeah.
Basi mwanamke umeloba.
Hadi business tumefungua.
Pole sana. I'm not doing this. Enda ujiheshimu, enda ukatafute mtu huko nje, enda ukajitafutie.
Siwezi tafuta.
This is useless talk. I don't talk to women ambao wajiheshimu.
Okay.
Unatumiaje mwanaume pesa kwanza? Acha nikuulize.
He is my man.
So unamtumia hela?
Yeah, he's my man and I love him.
Una akili timamu wewe?
Tena sana.
Utumie nguvu zako alafu unatumia mwanaume hela akuja akanibaie manguo, maswiti nikupa. Endelea kutuma mama. Namba yako ilikuwa gani?
Nikuulize.
Mimi mwenyewe ni save basi. Namba yako ilikuwa ni gani? Sema hiyo namba yako. Juu ni kama uko na hela za kutumia.
Unataka
Kwanza unafanya nini umbochi? Zinakuanga 30,000, 20,000, hiyo ni 10,000. 07. Mimi mwenyewe ni save hiyo namba yako. Sema namba.
Unataka kuisave ndo?
Ah, ni sawa basi. Acha nitaichukua kwenye simu mimi.
Okay, sidhani kama tunaweza solve in this way tafadhali. Hebu ngoja kidogo.
Ah, huyu mwanamke ajiheshimu na mimi siwezi ongelesha mwanamke ajiheshimu.
Mbona niulize, unajua the only thing I want ni musolve in a good way because pia wewe umesema Shemasta ni mpenzi wako.
Toka huko ukasimame huko. In a good way ni nini?
Nilipokuja ulisema Shemasta ni mpenzi wako.
Kuna mpenzi na kuna mwanaume. Kuna yani ule mwanaume wa nyumba ama nitasema mume, kuna mume na kuna mpenzi.
Yes.
Sasa kama alikuwa amua kuwa mpango wa kando, akuje kwa mlango wangu. Mwanamke kwanza unajiheshimu. Unakujaje kwa nyumba ya mwanaume kukuja kuattack mwanamke mwingine?
Najipenda tena sana. Najipenda tena sana. Unasikia?
Kuna kujiheshimu.
Najipenda tena sana. Unaona?
Jipende na pia ujiheshimu.
Najiheshimu tena sana.
Ondoka kwangu mama.
Lakini he is my man. Unaona?
Ondoka.
That is the thing.
Your man is in my house.
He is my man. And the thing here is we will share.
Sasa nikuulize, ngoja kwanza.
I'm ready.
Mamila, wewe uko ready kushare?
Yeah.
Siwezi share na mbochi.
Tutashare. Na kama huwezi share na mboch, then hiyo mboch ndo nilifanya ukakaa hivi.
Siwezi share na mbochi. Siwezi, my dear.
Unaona?
Sasa hiyo mbochi nilikufanya mama, endelea, rudi tena sasa.
So sikiza.
Unarudi lini?
Sikiza.
Mimi nataka nikuwe in contact.
Sirudi, nimekuja na tunaishi.
Unarudi lini? Umerudi kuishi?
Yeah.
So utakuwa unalipa rent? Ah, basi. Sema alikuwa anatuma hela. Manake mimi mwenyewe naenda kazi, mwanaume mwenyewe anaenda kazi. Kwetu hatuja hatuko tuko mahali. Mwanaume kwao wako mahali, ako na brother zake, ako na kila kitu. Hatuja kosa.
Uko sure unajua kwao?
Shut up. Hatuja kosa.
Siwezi nyamaza.
Unaelewa? Wewe mwenyewe kwao ni wapi? Unajua kwao?
Mtanzania.
Ni wapi?
Yeah.
Tanzania wapi?
Ni Mtanzania, ni Mtanzania.
Wapi? Tanzania wapi? Mamake anaitwa nani?
Okay, sikiza.
Mamake anaitwa nani? Ajibu tu, mamake anaitwa nani?
Sikiza, sikiza nikwambie.
Babake anaitwa nani?
Sikiza.
Unajua dada yake hata mmoja?
Sikiza.
My friend, you've been chatting me.
Unasikia? At you.
And thanks for your money, tumeikula. Sasa kwanza hata kwa saizi, endelea tena ukaendelea kufanya kazi.
Na sasa sikiza. Sikiza madam.
Asante sana.
Sikiza.
Mwanzo mguu nafaa niende nikajitengeneze, nafaa kuskrabiwa huku, unaona?
Sikiza madam. Unasikiza? Unasikiza?
Niendelee kunyooka vizuri.
Sikiza madam. Hakuna vile mimi nitafanya kazi.
Nenda ukatafute pesa
Nakwambia aje mwanaume tutashare. Unasikiza?
Tutashare.
Yeah, we will.
Na huko Saudi.
Siko Saudi, niko Kenya,
So,
Hiyo ni kushare tamu.
nimekuja na sibanduki, naitwa
you're ready for that?
Hiyo ni kushare tamu.
Naitwa Siondoki.
Aendelee arudi kufanya umboch, sisi tukapate pesa.
Unasikiza? Naitwa Siondoki, niko Kenya. Saizi nimerudi Kenya, tutaishi kama ni mwanaume,
Haya, karibu sana. Karibu mami. Kwanza umefanya vizuri kuleta hii kwenye kamera.
So Mamilo, nikuulize. Hebu
Nakushukuru sana. Sasa in fact nasikia mwili yani nimechemka, nasikia vizuri sana kwa mwili.
ndio sasa nakwambia mwanaume ni wetu.
Rudi ukafanye kazi mama, tutangoja pesa zako.
We will share madam. Unasikiza? Tutashare.
nikuulize. Hebu
Utume. I wish ungenipea direct account ile inaingia direct.
Sikiza. Hakuna account nakupatia.
Mamilo, mbona unadharau? Mbona unadharau sana Mamilo?
Sio
Unasikiza?
Hebu mpe muda, mpe kidogo muda akazungumze.
kudharau, sio kudharau. Amesema eti ameinvest kwa mwanaume. Mboch, mimi vile ninavyojua huko Saudi wanalipwa to 30K, 40K za Kenya. Meaning out of hiyo 40K anaweza katuma hapo ka 10 20K. Hiyo ni pesa yangu ya nywele, pesa yangu ya kujitengeneza. Hiyo ni kujitengeneza mwili. Si ni sawa mimi ninyooke tu niendelee kunyookea mwanaume na nikae vizuri.
Lakini mbona unadharau Mamilo na una
Si dharau, si dharau.
Sikiza.
Mwanamke mgani na akili zake timamu anakuja kwa nyumba ya mlango ya mtu?
Sikiza.
Ukishasikia ako na mwanamke, ukishajisikia ukajua ako na mwanamke na ako kwake, mpaka umeambiwa kwake ndio kule, ushajua ni hivyo.
Ni mwanaume wangu, ni mwanaume wangu. He is my man.
Unajibeba kujileta kwa huyo msichana, kwa huyo mwanamke. Unajiheshimu na unajifanyia utafiti huko na unamalizana na mwanaume huku, ukuji kuharibu nyumba yake. Sasa
But you are the only person you wanted to kumuona. Sasa hapa ndo hapa hapa amekuja.
haina shida. Haya, amekuja nimemuona, ndio namwambia huku kumefungwa.
Ndio
Kama nataka kuendelea kutuma pesa atume, mimi mwenyewe nita enjoy.
kumefungwa madam, sikiza, kumefungwa, sawa, kumefungwa.
Kwanza sasa hii nataka kufanya ile, unaona ile kuchambua vizuri.
Lakini sikiza, kumefungwa.
I'm taking that as my responsibility. Na uende pesa zako mwenyewe, msichana, jipende, jitengeneze, utengeneze nywele, utengeneze mguu na ununue nguo za maana ujivae.
Usikiza. Usikiza madam, sikiza, sikiza, nywele yangu, it's none of your business.
Jipende bana.
Unasikia? Lakini kile kiko hapa, sikiza, tutashare.
Mwanaume anakutumia.
That's the only thing I can tell you.
Hakuna shida, tushare kiwa Saudi pesa zingie. Kuna shida hapo?
Sikiza, tutashare.
Hamna shida.
Unasikia? Kwanza leo tuko na date.
Wewe nenda uka hiyo date kwanza sijui nimvalishe, bora pesa inaru.
Mamilo, mbona unakaa kama dharau? Anyway, let us solve this.
Sio dharau, mimi napenda wasichana wanaojiheshimu.
Okay, in short, so nikuulize, are you ready to share?
Unaelewa ni kushare aina gani? Eh? Kwanza ngoja kwanza.
Hakuna pesa mnapata.
Then basi hakuna kitu atakuwa anafanya na wewe kama basi umtumii pesa.
Sikiza madam, hakuna pesa mnapata. Unasikiza? Hakuna pesa mnapata, lakini mwanaume tutashare.
So utamfanyia nini? Utamforce.
Tutashare.
Kama ni pesa yako alikuwa anazienjoy, kama kuna pesa afanye nini hapo tena?
Ndio nakwambia aje tutashare. Na kaa ukijua bado line iko nyuma.
Utamforce. Utamforce.
Line bado iko. Line bado iko madam.
Utamforce kushare. Manake I'm sure this will be on TV, right?
That's what you have to know.
So he will be watching.
Yeah.
Ah, mama umeloa.
Ndio nakwambia line bado.
Pole, pole.
Labda tuko 10.
So, there is a thing I'm not even understanding.
Nakuhurumia. Pole sana.
Wewe mwenyewe unasema bado umtaki, yani unamhitaji mwanaume wako Sheimaster. Sheimaster bado ni mpenzi wako. So don't you feel guilty kuwa mna share your man?
Can you use the right word? I've said that is my man. There is a difference.
Our man. Madam, our man.
So you are ready to share?
Yeah. Yeah, I'm ready.
Na umekuja kumgoma.
He's my man.
So angoja aje uko ready kushare.
Sikiza.
So uko ready mimi nikuwe na ukue. O, unanipendelea pia?
Sikiza. Whether you like it or not.
Ah, basi mama pia amenipenda.
Sikiza madam.
I look good.
Whether you like it or not.
Unaona naweza kuwa hivi wa kwanza hivi kwa wa pili.
Unasikiza? Ukatae, ukubali, uruke, ulie, we will share.
My friend, you've lowered your own self-esteem.
Unaona? Ama kama utaki, tembeza kiatu.
I pity you.
Unasikiza?
Nitembeze na nipo kwangu, ndipo kwangu. Manza tembeza uteremke huko chini.
Sio videnda. Do what you can do.
Okay, let me ask you a simple question.
So unataka nini?
Tafadhali, unajua Okay, Mamilo, you haven't solved anything because you are saying, oh, unahitaji kuwa na huyo mwanamke.
You and your show, get the hell out of this place right now. Get the hell out of this place.
So in short, huyo mwanaume ni wako.
Mimi sipo single. Mimi niko kwa ndoa. Unaelewa? Kuna mpenzi, kuna mwanaume ule umempata huko nje kwenye barabara, kama kuna wakutumika. This is my home and you have to respect my home. I have children. You have to respect my home with this show, with this hooligan bitch of a thing. Respect my home, respect my territory. Sawa? Sisi kama wanawake wenye tu kwa ndoa hizi tunazijua hizi. Hizi ni kawaida.
So Sheimaster ni mume wako.
Hizi ni kawaida, tumezizoea. Na mama uendelee sana kutengeneza pesa, sawa? Utume sana.
Nakwambia, sikiza.
Usije kwa nyumba za watu kuharibu nyumba za watu. Na ujiheshimu sana mwanamke.
Sikiza, nimekwambia aje. We will share.
Get the hell out of this place.
Hiyo ndio nakuacha naye.
Get the hell out of this place.
We will share. Sawa?
In the count of 3 you have to get out here.
Unasikiza? Tutashare.
Get out.
Hakuna mali tunaenda.
Wewe na mtu wako yote na kamera zako muende zote.
Okay, Mamilo, lakini the only thing is, so in short is your man, huwezi mwacha.
My friend, umesikia kitu nimesema?
Amwacha asimwache tunashare.
Hii ni ndoa. Tokeni.
Amwacha asimwache tunashare.
Mamilo, mbona sielewi?
Mtoke, mtoke.
Unajua hizi vitu imekuwa kama ni ziko
Mtatoka ama mtatoka?
Sikiza.
complicated sana.
Ikuwe complicated sio.
So Shemasta anasema ni mpenzi wake.
Yako yote kwanza, toka na mzigo yako yote, mtoke.
Mamilo, wewe mwenyewe amesema hawezi mwacha. Na wewe mwenyewe unasema huwezi mwacha. So what is it?
Unaongea mingi, mtoke.
Tuna share.
Nimesema mtoke na vitu zenu, mtoke kwenye loan, mtokeni kwenye loan ya kwanza.
Unasikia? That's the thing.
Bro.
Toa mzigo yako na mwacha kwa nini?
Mbona sielewi hizi vitu, lakini mimi the only thing, we haven't solved anything.
You know, hakuna kitu tunasolve.
Mamilo, so what's your last decision?
Unataka ni solve nini?
Tuna share. He's my man.
Aendelee, yeye arudi, arudi. Nimemkubalia arudi aende afanye kazi, akatengeneze.
So mnashare, unamsubiri hapa akuje ama?
Mimi mwenyewe nitachukua simu na nitakuwa namjibu.
Hapana, kule nitampata nitampata, but he is my man.
Unaona, nimekuambia hivyo. Mimi mwenyewe nitakuwa natumia hiyo simu alikuwa na chat. Mwenyewe nitakuwa namjibu na aendelee kutuma pesa. Anataka kushare ataendelea. For now get the hell out of this place.
Madam, Mamilo, hebu ngoja tuongee na huyu. Tafadhali basi, samahani kama tumekwaza kwa njia yoyote.
Nimewapa dakika 3 muondoke.
Mamilo, huwezi kaa kwa wenyewe sana because yeye mwenyewe amesema mtashare, wewe umesema mtashare, yeye amesema ni mume wake.
Unless mnataka niwaitie security. Hivyo ndo mnataka?
Yeah, mwanaume tutashare. That's the thing.
Hebu njoo tuongee na wewe hapa.
Unajiweka kwa mwanaume unakuja karibu na
So unaona yeye mwenyewe amesema kabisa haiwezekani, yeye mwenyewe kwenye huyu mwanaume ni wake, na bado unajua yeye mwenyewe labda tuko kwenye sehemu yake, so vizuri kuleta nini ugomvi sana. Lakini pia wewe mbona usiachilie because ulikuwa unataka kujua ukweli na ushajua ukweli ni mume wako.
Siwezi mwachilia, ni bwana yangu. He's my man.
So you have decided to kuwa mwanake kwa mume wake kabisa.
Yeah, no problem as long as he's there for me. I have no problem.
So you are not ready kumwacha.
I'm not ready at all. I'm not ready. Unless otherwise, but for now I'm not ready. He's my man.
So bado utazidi kumtumia pesa because pesa zenyewe zimekuwa kama ndio hivyo unamtumia wanatumia na mume wake ambaye ni Shemasta.
Siwezi mpatia pesa, but for now he's my man. That's what I want you to know. Unaona, ni bwana yangu, ni mwanaume wangu and itabaki kwa hivyo.
Mazee, imekuwa kubadi sana. Unajua yani vitu ambavyo mimi mwenyewe sielewi because mwanadada ambaye anaitwa Milly Knight amesema hawezi mwacha mwanaume wake ambaye wameoana. So ni kitu ambacho mimi mwenyewe sikuwa najua kama ameoana ama wako tu kwenye mahusiano, lakini Milly Knight amesema kuwa wako kwenye ndoa na Mitcheal mwenyewe anasema hawezi mwacha. So kitu ambacho kimeshangaza sana kwa kweli, lakini anyways nitakuwa nafuatilia zaidi, niwaletee uondo zaidi na mjua kabisa nani ambaye atakuwa mnyakua mshikaji fulani ambaye ni Shemasta. Najua anashangaa sana mbona anamfuatilia sana. Anyways, bye bye till next time.